Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kwenye hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumewaletea moja kati ya ujumbe ambao CARRYMASTORY Mbea huyu ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba sasa hivi hali ya Diamond itakuwa ni tete kunapotokea kwamba wazazi ambao ni wazazi wenzako, wazazi wenza ambao ni maex zako wameungana.
Yeah, wameungana, lazima upate mshtuko fulani, uanze kuwaza kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imekuwa hivi.
Lazima upate mshtuko bwana, imekuwaje bwana?
Lazima upate mshtuko fulani kikweli, sio lazima ashtuke.
Kweli lazima astuke. Sasa kwa kweli komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana, ambazo wengine wanasema ni kweli jamaa anastuka, lakini kuna wengine ambao wanakataa. So kama huyu hapa anasema kwamba hiyo ni faida kwa Diamond, sababu watoto wake watakuwa karibu kama mama zao hawana mabifu, kwamba watoto zake
Bifu kweli watakuwa karibu, na hiyo ni pointi moja kubwa sana. Yaani hicho ndo kitu ambacho hata mtu yeyote anaweza kumshauri Diamond bana, hebu jaribu kuwaunganisha hawa watu hawa wazazi wa,
kweli. Unajua hata babake Diamond pia alikuwa anashauri hivyo kwamba watoto wafahamiane, kwa sababu isipokuwa hivyo manake wale watoto wa Diamond itakuja mkute yale ambayo babake asivyo anayapitia.
ya wajua wafahamiane kwa Yanamkuta kweli. Kwa hiyo Diamond bana, kinachotakiwa kwa hivi kwanza kwa ajivunie. Japokuwa tena kinaweza kumpa stress zaidi akapata mawazo ni wamekutana kwa sababu yeye kama hajakutanisha yeye lazima aanze kuwaza hawa watu, mmoja yupo Kenya, mwingine yupo Tanzania, ushikaji umetoka wapi?
Kweli. Kweli.
Wakati mimi hao kwanza wameanzaje yaani kuelewana mpaka akajikuta ni marafiki, umeona? Kwa hiyo inakuwa ni swali gumu sana Diamond kujijibu. Ataanza kujiuliza imekuwa kuwaje kwanza Tanasha na hao, yaani sijawahi kuona hata siku moja hata wanapostiana wanafanyaje, lakini leo hii tunaona wanasapotiana. Ngoma ya kwanza ya Sawa, Diamond aliweza kutumia clip lakini aliskip, hakuweza kuiposti.
Kweli kweli kweli.
Umeona? Tanasha akaja akalalamika pale vitu kama vile, lakini leo hii ametoa ngoma, anatoa wimbo video inaanza kusapotiwa na Hamisa, afu Hamisa ndio ameonekana amehusika kwenye mambo ya kumvalisha. Kwa hiyo Diamond lazima anakuwa na doubt, anaanza kuwaza hivi hawa watu wamekutana wapi, imekuwaje? Yani lazima atawaza mambo mengi sana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Tanasha ni mzungu kweli kweli, hana uswahili wa kufaidisha wananzengwa. Amekuja kufanya mapinduzi kwenye Madara's family. Saluti kwako Tanasha, na uko tayari kufanya chochote ili keria yako isonge. Hiyo ni akili kubwa na huo ndo ukubwa. Anasema mimi na uhakika kabisa kwamba Diamond ndo kawakutanisha, maana si muda mrefu sana Hamisa Mobetto katoka kumvalisha Diamond Platnumz, na itakuwa ni maajabu eti mmoja ndo amwanze mwingine. Sidhani kama hicho kitu kinaweza kikatokea. Anasema kwamba nasubiri kuona watoto zao wakicheza pamoja, hiyo itakuwa ni nzuri sana. Hebu jamani, tuanzeni familia kwanza, raha mno endapo familia zikipatana. Da, wacha nicheke matimu masikitiko na jinsi alivyo na kisilani, leo ndo atatukana hadi ndotoni. Yule na timu yake yote, kinachowaponzaga ni wivu wa kupitiliza kwa maeksi wake, na huko ni kukosa hekima. I say, maisha ya Mondi ni Telemundo. Anasema kwamba sijui tuko season ya ngapi na episode ya ngapi, kesho tutasikia wamegombana tena. Da, Telemundo wanavyoiboresha kila kukicha. Hatuna jinsi, wacha tuochi tu.
Maisha ya Mondi ni kama season, ni kama episode ya ngapi, ni kama movie ya kikomando, ni kama movie ya Kikolea.
Ya kikomando kwamba leo mpatana, kesho nasikia ba wameachana, wametukanana.
Chana wameishiana matusi ya kuzidi. Kwa hiyo bana, ndo maisha yake hayo, ndo maisha ya ustaa wanasema. Kwa sababu ukiwa star Diamond anakuambia lazima utaniongea tu kwa njia yoyote.
Mimi ni kama vile maji.
Mimi ni kama maji, mimi ni sanitizer, usipotumia sanitizer umekwenda na corona. Kwa hiyo yani maana yake Diamond ni kila kitu anakuambia, yeye ni Mondi ndo kila kitu. Kwa hiyo bana ndo hivyo. Hawa wanaonyesha wako fresh, ila mashabiki wa Zari ndo wanapondwa sasa.
Wanapondwa sana.
Mazari pia akiwemo.
Huyu hapa anasema kwamba huo ni urafiki tu, hakuna cha mapenzi kwa mtu mliochangia mume.
Lakini
Urafiki bila mapenzi kweli upo?
au haupo. Hawezi unajua hadi kufikia hatua mtu kumwambia kama njoo nivalishe, wameshauriana, wameongea mambo mengi, wana mapenzi, wakishika hata kwenye comment.
Hapo tena una mapenzi ya dhati kwa yule.
Tanasha hana roho ya hivyo. Tanasha ni mtu ambaye kidogo yani yuko tofauti, ana roho ya kizungu kwa sababu yeye mwenzetu kaishi nje kidogo, unajua.
Kweli.
Kaishi nje kule, sio sisi wa bongo bongo. Unajua bongo bana wabishi kinyama. Hatari sana.
Anasema kwamba Zari yule bibi ni mbishi sana.
Kinatafuta pa kujifia. Hawa bado wabichi wanajielewa. Kuna mwingine anasema kwamba siku Zari akimsapoti Hamisa, nyie ndo wa kwanza kutoa mapovu. Kuna mwingine anasema kwamba hao wote waliachwa na Diamond Platnumz. So Zari ndo aliacha Diamond na bado Diamond anampenda sana Zari. Ni aibu sana wakati Tanasha na kwamba ni aibu mbona wakati Tanasha anahangaika kwa Diamond mbona hawakuwa hivi? Mbona aibu kwamba eti ni aibu sana kipindi Tanasha anahangaika, yani kipindi Tanasha yuko kwa Diamond hawakuwa na ushikaji wowote, lakini baada ya Tanasha kuondoka wamekuwa na ushikaji.
Anasema kwamba hawakuwa na ushikaji. Okay. Na ushikaji.
Lakini anaendelea kwa kusema kwamba Tanasha na Hamisa wenyewe waliachwa na Diamond, lakini Zari alimwacha Diamond.
Waliachwa na Diamond. Aliacha
Kwa hiyo Diamond bado anampenda.
Zari. Lakini yule labda Tanasha, Hamisa hajai kuwa na hajai kuolewa na hajai kuishi kama ilivyokuwa anaishi. Yaani alikuwa ni mchepuko.
Hamisa ni mchepuko tu.
Kwa yule hata kama sasa kama shagaachana wale. Unajua mchepuko huwezi kumwacha ni kazi. Yaani mchepuko yule alikuwa ni mchepuko na hajai kwenda kuishi pale Madale kama kina Tanasha na Nili, Tanasha na Zari. Yeye alikuwa anaishi kule kivyake na yeye alikuwa anaishi kivyake. Kwa hiyo alikuwa anaenda wanakutana, hatujui kama shagaachana mpaka sasa hivi. Unajua, tunaweza kusema shagaachana.
Kweli, kweli.
Wakati Hamisa anakuambia kwamba moto unaona mara mara kwa mara anakuja kwa mtoto vitu kama vile. Kwa hiyo bado ni ma boyfriend, mtu na mpenzi wake.
Kweli.
Hatujui sisi yani.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba huyo Zari the Boss Lady hana marafiki mpaka Akothee kamtoa kamtoka akae tu na mamilioni wake. Kuna anasema kwamba Zari level nyingine bwana, hao bado ananuka mkojo, mnawaita mayang wakati bado ananuka mkojo, njaa inawasumbua.
Hatari sana.
Kuna anasema kwamba yani Hamisa ndo mwanamke pekee aliyezaa na Diamond na hanaga picha naye.
Tusi.
Yani
Hey, hivi ni kweli eh? Ila shu. Ni hatari sana.
anasema yani Hamisa ndo mwanamke pekee aliyezaa na Diamond na hanaga picha naye.
Hana picha tofauti na
Yani kama unataka picha waliopiga Hamisa na Diamond, labda uka screenshot kwenye video tu ya Salome.
basi ndio kwenye video ya Salome.
Walikuwa kwamba wanasema kwamba waliokuwa wote ambayo utakuta walialikwa kwenye sherehe au nyimbo ya Salome, kwamba ukikuta screenshot video ambapo walikuwa kwenye sherehe ambayo walialikwa wote kwa pamoja, kama vile ilivyokuwa kwenye ile Zuchu, uka screenshot pale au uende, ila kweli eti
Wote. Okay. Okay. Sijai kuona picha ipo na Mondi lakini neno hili
anasema kwamba lakini amini kwamba Diamond angeishi na Hamisa kama hao wengine, angekuwa ana picha naye kali tu. Kwamba lakini amini kwamba Diamond angeishi na Hamisa kama hao wengine, basi angekuwa na picha kali tu kushinda picha za Cardi B na Offset.
kama alivyoishi wale. Okay. Kwamba light kama Diamond angeishi na Hamisa kama walivyokuwa anaishi kina Tanasha au Zari pale, angekuwa anapiga piga mapicha picha mengi makali zaidi ya hao wengine hao. Angekuwa na picha kali kama Cardi B na mshikaji wake yule Offset. Okay. Nimemuelewa.
Hatari sana bwana. Hiki ni kineno ambacho nimekipata mimi leo, unajua nimeshangaa.
Course, hata unajua alipoongea kwamba watu wanafuatilia sana.
Shika bumbuazi kwamba yani ni kaneno, yani watu kumbe wanafuatilia kwamba ni moja kati ya mwanamke ambaye hana picha na Diamond.
Amezaa na Diamond lakini hajawahi kupiga naye picha. La kweli. Noma sana hiyo. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba yule hakuwa mpenzi wake, alikuwa ni mchepuko. Unajua mchepuko unafanya kwa kujificha kwamba asionekane mapicha picha nini, na imekuja kutokana na mimba mara migogoro kupelekana mahakamani. Mtakaa wapi mpige picha? Mtakaa lini kwa amani mpige picha kwamba mpenzi wangu njoo tupige picha?
Watu mnakutana usiku.
Wapi wakati mnakutana kwanza mna makesi mahakamani, mara Jumatatu Diamond amepelekwa mahakamani na Hamisa. Hiyo hamu ya kupiga picha mtu anayekupeleka mahakamani itatoka wapi?
Tutoka wapi?
Haiwezekani.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.